Mtazamaji wa Wasafi Media, Wasafi TV na Wasafi Digital, mimi naitwa Somba, nipo na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi. Tuzungumze naye kuhusiana na mtanange wa Ijumaa kati ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kuna salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia vile vile wameitembelea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo kambi yake iko hapa jijini Dar es Salaam. Yapi amezungumza nayo? Karibu Mheshimiwa.
Awali ya yote ni wahimizi wa Tanzania wote tujitokeze kwa wingi kabisa siku ya Ijumaa, wale wa Dar es Salaam, wale wa Morogoro, wale wa Dodoma, wale wa maeneo Tanga, wale wa Bagamoyo, wale wa Rufiji, wote tukusanyike siku ya Ijumaa ili uwanja wa Benjamin Mkapa ujae na ufurike ili kuwapa moyo na shime wachezaji wetu wa Taifa Stars dhidi ya Morocco katika mchezo wa robo finali.
Pengine hapa kilichowaleta katika kambi ya timu ya taifa ni nini na umeambatana na vyama gani vya michezo?
Tulikuja kuwatembelea wachezaji wetu wa Taifa Stars ambao wameweka kambi katika hoteli hii ya Rotana, na nilifuatana na mhandisi Leodegar Tenga, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, lakini pia rais wa TFF ndugu yetu Karia, lakini katibu wangu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Msigwa na wengine. Mambo yaliyotuleta makubwa yalikuwa mawili. Moja ilikuwa kuja kuwaona wanaendeleaje, na tumewakuta wana ari kubwa kabisa na wanajiandaa na kujinoa ipasavyo kwa ushindi siku ya Ijumaa. Lakini la pili ilikuwa ni kuwaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ametutuma tuje tuwape salamu zake za kuwatakia kila la heri kwa mechi ya Ijumaa, na Tanzania kwa mara ya kwanza katika mashindano haya imefika robo finali. Kwa hiyo amekuja pia kututuma tuwapongeze kwa hatua walioifikia, lakini kuwatakia kila la heri katika mechi ijayo. Na tofauti na mechi nyingine, katika mechi hii ya Ijumaa Mheshimiwa Rais ameamua kutoa zawadi kwa wachezaji kabla ya mechi kwa kuamini kwamba watafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ametoa kwao zawadi ya kabla ya mechi, zawadi ya fedha shilingi milioni 200.
Zawadi gani hizo?
Kwa hiyo milioni 200 wamekabidhiwa wachezaji wetu wa Taifa Stars kabla ya mechi. Zamani ilikuwa akishacheza mechi ndio anapata goli la mama, lakini safari hii ameamua atoe zawadi kabla ya mechi yenyewe ya shilingi milioni 200. Na tunawashukuru pia Azam TV ambao walikuwa wametenga milioni 50 kuzitoa baada ya fainali, lakini wameamua na wenyewe kuzitoa sasa. Lakini pia benki ya NMB ambao wametoa milioni 10. Kwa jumla leo tumewaletea wachezaji wetu wa timu ya Taifa Stars zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais milioni 200, lakini pia kutoka Azam milioni 50 na kutoka NMB milioni 10, jumla milioni 260. Na tunawahimiza wadau wengine wa mpira na michezo Tanzania waungane na Mheshimiwa Rais, waungane na wenzao wengine kuichangia timu ya Taifa Stars na kuipa moyo ili iendelee kusonga mbele kama ambavyo tumeshuhudia mpaka sasa.
Pengine wadau wanaweza wakajiuliza katika hizi pesa ambazo Mheshimiwa Rais na taasisi zingine zimetoa, kuna ukomo au baada ya mchezo matokeo yakienda vizuri pia kuna zingine goli la mama liko pale pale?
Kila kitu kipo na bado tukifika fainali ile bilioni ipo. Kwa hiyo tunawahimiza wadau mbalimbali kwamba kila tunavyotoa na kuwapa wachezaji wetu tunawatia moyo, lakini pia ni dalili ya sisi kuridhika na hatua kubwa walioifikia. Kwa hiyo hii sio ukomo, hapana. Kila mechi mambo yataendelea kwenda na hakika tukiingia nusu finali mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu hizi ziada zote, hakuna ziada mbovu, ziada yote ni muhimu. Kwa hiyo tuwahimize wadau mbalimbali waendelee kuchangia kwa timu ya Taifa Stars kuipa moyo, lakini mama Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea na ahadi yake aliyoiweka, na taasisi nyingine nazo tunaziomba ziendelee kutuunga mkono na kuiunga mkono timu yetu ya Taifa Stars, na Ijumaa inshallah mambo yote yatakwenda vizuri.
Amemaliza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi juu ya kile ambacho amekizungumza. Inshallah siku ya Ijumaa Tanzania dhidi ya Morocco, tunatakia kila la heri Taifa Stars. Mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera anaitwa Big Ben.